Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati viongozi wanaomba, usiwaangalie wao, uniangalie mimi. Tutakuwa na mambo kama mangapi ya kushughulikia leo? 5 elements ambazo adui wanazitumia, yani wachawi wanatumia maeneo matano. Eneo la kwanza ni eneo la ardhi. Mungu alimwambia Adam, umelaniwa wewe kutoka kwenye ardhi. Wachawi wakitaka kumloga mtu wanaweza wakatumia ardhi. Sema ardhi. Sema ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wangapi wamewahi kusikia kuna watu wanachota mchanga wa nyayo za mchanga wanachota? Wangapi wamewahi kusikia? Okay, unafikiri wanafanya nini na nyayo yako kwenye mchanga? Kwa sababu wanajua mahali ulipokanyaga panaweza pakawasiliana na wewe mpaka ukalogwa, mpaka ukaharibiwa. Kwa wanatumia ardhi. Sema amen. Sema ardhi. Sasa damu ya Yesu ilimwagika kwenye ardhi ya Goligota ikasambaa duniani kote. Na kazi ya damu ya Yesu ni kuhakikisha maagano yaliyofanywa na ardhi. Kuna maagano yanakwepo ndani ya ardhi, ndio maana nyumba zingine watu hawawezi kuishi. So, Bwana Yesu asifiwe. Kinachokamatwa kwenye ardhi ni mwendo wako. Ukiona mtu ana mwendo wa 100,000 amerudi 20,000, anatafuta 150,000 tena 10,000. Kama unafanya vitu vinarudi nyuma, manake wamekufanyia uchawi wa nini? Wa udongo. Kwa sababu safari zote za mwanadamu ni tofauti na ndege, anasafiri ardhini, si ni kweli? Hata ndege ambayo unapanda inaanza kutembea kwanza kwenye ardhi, ndio inapaa hewani, kama umewahi panda ndege. Lakini magari yote haya yanatembea kwenye ardhi. Ndio maana wachawi wanafanya uchawi njia panda na majumbani, lakini wengi sana tuko kwenye nyumba za kupanga ambazo watu wengi wanaopangisha wanaita waganga kuikamata ile ardhi, kwamba kila atakaye ingia pale asiwe na maisha yanayoeleweka. Mtu hawezi kuinuka kwa utajiri kama hajakushika wewe, labda awe anamtegemea Yesu. Matajiri wengi wanawashika watu, wakishika neema walio nayo wao ndio wanaanza kuinuka. Sema ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ndio maana kuna watu hapa lazima warudi kwao. Lazima warudi kwao. Lazima warudi kwao. Kwa sababu zile ardhi za nyumbani zinawaita. Kama kuna mchawi ni mamdogo au shangazi au mpwa anakulogea utoa nyumbani, utakuta tu unasukumwa likizo uenda nyumbani. Ukienda unashangaa umevaliwa na nguvu ile inafunga mwendo wako. Miguu imebarikiwa. Kwa mfano mimi miguu yangu imebarikiwa kwa sababu tu ya habari njema. Kisoma Isaya na saa ni mizuri kama nini? Miguu ya mtu inayoleta habari njema. Unafikiri kwa nini wengine wanatazama mbali vile? Usifikie wampendi Mungu. Ila kama ana kifungo kwenye miguu, yani mapepo yake hayakanyagagi kwenye moto wa Injili, hawezi kuwepo kuwa huru hapa. Kama wewe uko hapa, unaweza ukaondoka saa yoyote ile kama umefungwa miguu. Yani kama wachawi wanautumikisha usiku, kama wachawi wamefanya wewe ndio msukule wao wa kubeba viazi usiku pasipo wewe kujua. Kama wachawi wanakula, wanakulisha nyama, kama binti moja Isaya alikuwa analishwa nyama hapo Igoma, analishwa nyama na wachawi, wanampeleka makaburini. Sasa ilikuwa kukaa mbele kwake ni kazi, yani kukaa mbele kanisani hivi ni kazi sana. Anajificha kule, maombi yakianza anakimbia. Kumbe ameibiwa, hana tena maisha yake. Yeye anatembelea mwendo wa wachawi, anatembelea mwendo wa uharibifu. Kuna watu hawatembei mwendo wao. Kila mtu ana mwendo hapa. Kama unavyoona sungura ana mwendo wake, ng'ombe ana mwendo wake, na mwanadamu ana mwendo. Huo mwendo unaitwa mwendo wa mafanikio. Kama unaona unapiga hatua unarudi nyuma, ujue mwendo umekamatwa. Sasa wanatumia nini kukamata? Wanatumia ardhi. Manake aidha ulisimama sehemu fulani, wewe ukujua, mtu mbaya akakuvizia, akaenda pale akachukua ule mchanga, udongo, anaenda utamka maneno ya kichawi. Popote utakapokwenda, hata uende Katoro, uende wapi, utarudi. Hata upate fedha zitakukimbia. Kama wamekufunga mwendo wa mafanikio, usiwe na mafanikio kwenye ndoa. Hata mtu akwambie anakupenda kwamba wewe sijui ni nani, sijui wewe nani baby, sijui baby gani, utaona maneno hayasaidii wala mapenzi hayasaidii, unarudi pale pale, unarudi pale pale. Ndio maana kuna watu wengine nguvu za giza zinarudi kwa sababu ardhi imekamatwa, mwendo wao hata waende wapi. Umenielewa ninachosema? Wale waliowafunga wanawaona. Sema amina. Wanawaona kabisa. Sema amen. Sema ardhi wanaitumia wachawi. Kwa mganga akitaka akamate eneo anaenda kwenye njia panda kama pale pale wanaonga, alafu anatamka maneno ya kichawi. Utauza? Huwezi ukauza. Amekamata wateja wote. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema umelaaniwa kutoka kwenye ardhi. So kutoka kwenye ardhi kunaweza kukawa na kifungo cha mtu. Ndio maana hata unaponunua shamba hakikisha watumishi wa Mungu wameliombea. Kwa sababu hizi ardhi zina siri. Kwenye ardhi kuna siri ya ajabu. Wewe unafikiri nani anaifanya ardhi ikiwekewa mbegu izae matunda namna hiyo? Unaweza ukasema ni Mungu, of course, lakini ni mfumo ambao Mungu alishauweka humo ndani. Ndio maana hata asiyeombea mahindi akayapanda yanaota pasipo maombi, kwa sababu ardhi ina nguvu yake. Madini yote yanatoka kwenye ardhi, mafuta yote yanatoka kwenye ardhi. Hata mtu aliumbwa kutoka kwenye ardhi. Kwa ni rahisi sana wachawi kukusoma kwa sababu wana teknolojia ya kumfunga mtu kutoka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mwambie mwenzako umefungwa. Kuna watu wana fedha. Amen. Kuna watu wana fedha ila hawajengi mapema. Hata ama unasema oh mambo hayaeleweki. Kama unashindwa kujenga mapema, sio kwa sababu una madeni, ni kwa sababu una kifungo cha ardhi. Yamkini mahali unapoishi au kijijini ulikotokea walishakusemesha kwamba wewe usiwe na miliki yako. Sawa sawa na Yakobo 1:17. Haya ni maombi ambayo Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha watu, alikuwa ananisemesha kuhusu watu kwamba watu wakae vizuri. Neema ya kujenga itamwagika leo kwa jina la Yesu. Lakini ukidharau Mungu anakuacha, ukiheshimu unapokea huo upako na maisha yanabadilika. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Element nyingine wanaoikamata ni maji. Baada ya ardhi, wachawi wao wanayasemesha maji. Ndio maana uchawi wa kanda ya ziwa ni mkubwa sana, kwa sababu tu ya ziwa. Maji yana uwezo wa kutunza chochote kile. Okay? Unaweza ukaweka jiko la mkaa hapa, ardhi isikamate sana moto, lakini ukiweka jiko la mkaa ukaweka maji kwenye sufuria, maji yanakamata moto, maji yanakamata baridi, maji yanakamata rangi. Ukiweka rangi fulani, maji yanakuwa hivyo hivyo. Maji yanatamani kuwa vile yanavyowekwa. Ndio maana Yesu alisema aliye na kiu na aje anywe maji. Kuna siri kwenye maji. Yeye mwenyewe muujiza wa kwanza ameufanya Yesu. Ukisoma Yohana 2, ulikuwa katika harusi ya Kana, aligeuza maji kuwa divai. Lakini unaona kabisa aliyemwandalia Yesu njia alitumia maji. Kwa kuwa damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika, alitumia maji kama damu ya Yesu. Yohana aliwabatiza watu maji ili waondolewe dhambi. Sema amen. Ndio maana wachawi wanatumia maji ya maiti.
Nguvu za giza zinajua nguvu ya maji. Umenielewa ninachokisema? Umenielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Kama mapepo yale yaliyomwingia yule yakawaingia nguruwe, wakaenda kuharibiwa kwenye maji. Vitu vingi vinaingiwa. Unaota ndoto huko kwenye maji, maana yake umeenda kuharibiwa kwenye yale maji. Kuna nguvu. Wewe unaota unaoga au uko sehemu kwenye ziwa, au unaota maji yanaongezeka tu, yanakuja ajabu ajabu, ujue tayari uko kwenye shida ya kuangamizwa kabisa. Unapoona ndoto yoyote ya maji, ujue umemalizwa kwenye kesi hiyo. Kama ni afya imemalizwa, kama ni uchumi imemalizwa, kama ni mahusiano ndio kabisa, hautakuwa na mawasiliano mwenzako. Maji. Umenielewa? Ndio maana mtu akibatizwa kwa maji mengi anaambiwa amezikwa pamoja na Yesu. Unaelewa? Ni sifa kabisa ya kuzikwa, yani maana yake anapotea kwenye ulimwengu wake, anaingia ulimwengu wa Yesu. Anapotea kwenye maisha yake, anaingia maisha ya Kristo. Kwa nini? Kuna siri kwenye maji. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Pokea neema. Maji yoyote wachawi walioyatunza ili kukumaliza wewe, leo yakamwagike na kusambaa kwa jina la Yesu. Leo yakaribiwe kabisa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ukiona mtu yuko tupu, hana kitu anachoingiza, manake amefungwa kwenye maji. Kumbuka Mwanzo anasema dunia ilikuwa juu ya maji, na hiyo dunia ilikuwa utupu, ukiwa, lakini ilikuwa na maji. Kwa wachawi wanajua jinsi ya kufanya utupu. Kwa mfano, una mume hakudumii chochote, umefungwa kwa kifungo cha maji. Ndio maana unaweza ukaenda ukakuta kwa mganga maji yanatokota. Unajiuliza wanatumia kwa kufanya nini? Maji haya yanatumika kufanya nini? Kuna kitu gani wanafanya? Sema amen. Kwa mtu anachukua nguo yako ya ndani, anaagizwa na mganga, kaiweke, kaitumbukize ziwani Victoria, kwenye ziwa Victoria, maana yake anakumaliza kabisa. Hautakuwa na chochote, kutakuwa na ukiwa na utupu. Maji yana tabia tatu. Maji yanaweza yakaleta giza. Giza manake hata kwenye ndoa usionekane, kwenye biashara, ofisini, hata kama una jitihada nzuri usionekane, hata kanisani, hata kama una kipawa kwenye kwaya usionekane. Maji. Sema amen. Sema haleluya. Ndio maana wakati Musa anaanza, sema amen, kuwasaidia Wanaisraeli kutoka utumwani, alianza kupigana na Farao kwenye maji. Biblia inasema alienda Farao mto Naili. Alipokuwa anaenda mto Naili, Musa akamwahi ile asubuhi. Alikuwa anafanya uchawi Farao wa kuwashika Wanaisraeli kwenye mto Naili. Biblia inasema Musa akapiga yale maji ambayo Farao alikuwa akioga, anapata utawala, anapata dominion, anapata power ya influence, anapata nguvu ya kushawishi na kuwaweka watu chini yake. Musa akaanza kupiga pigo ile la maji, akayapiga maji yale yawe damu. Maana miungu mmojawapo kati ya miungu 10 iliyokuwa inawasaidia Wamisri kuwakamata Israeli ilikuwa kwenye maji, kwenye mto Nile. Ndio maana alifanya lile pigo. Alipokuwa anayapiga maji yageuka kuwa damu, alikuwa anapiga nguvu ya Mungu mmoja ambaye alikuwa na nguvu juu ya maji. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umelogwa kupitia maji. Ndio maana ukipewa na maji na mtu anakwambia kunywa maji, sema asante. Hata kama hujui kuomba tu, sema asante Yesu, kunywa yale maji. Unaenda kuomba jirani maji, alafu unajua bisu anasema sio mzuri. Uko kwenye shida. Uko kwenye shida. Maji. Maji. Mabinti wengi wa kazi ni wachawi. Mabinti wengi wa kazi wanatumia maji. Anamwekea mama mwenye nyumba, anamwekea baba mwenye nyumba. Wengi wengi ni wachawi. Wameloga maisha ya watu kwa sababu uchawi unaingia kirahisi sana kwenye maji na haupotezi nguvu yoyote. Unaweza ukafanya nguvu ile ile kama mchawi angekuwepo.
Mchawi anaweza akaagiza rama yuko sokoni kwamba yote atakayegusa hivi, we maji ufanye hivi na huyu mtu ufanye hivi ufanye hivi. Maji yanafanya kile kilichoagizwa pale. Ndio maana leo nikikupa maji ya upako nikayaombea, nikasema haya ni maji ambayo utaponywa. Maji yatafanya nguvu ile ile ya uponyaji iliyo ndani ya jina la Yesu. Yatafanya kabisa unashangaa, nimeponywa kwa maji. Mwingine alipochukua maji akashangaa paka wa kichawi amekufa. Kwa nini? Tulikuwa tunaomba maombi ya kuua maadui. Sasa unajiuliza maji yana nini? Yalibeba nguvu ya kuharibu maadui zake. Sema amen. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kwa maadui wanatumia maji. Sema maji. Tena sema maji. Kape sotoro sharaba. Nimeeleweka kwenye maji? Nimeeleweka kwenye maji? Bwana Yesu asifiwe. Leo hatujaleta. Nafikiri kesho tukitoa ibadani tutamaliza, tutayaleta. Nafikiri tutaomba alafu uone wewe kama una mchawi au unajua kuna mtu mchawi anakuloga, nikiombea maji hata ukiyaleta wewe mwenyewe utaona anachofanya na wewe mchawi. Yatamharibu kabisa. Yatamharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Jambo lingine wachawi wanaolitumia ni sauti. Hilo ni jambo la tatu. Ndio maana unaona wachawi wakiwa wanaruka kuna sauti. Isaya 59 anasema ni nani ameisikia sauti yao? Maana sauti yao haisikilikani. Sauti yao haisikiliki. Ni sauti strange. Ni sauti ya ajabu. Sema sauti. Wameiga kwa Mungu kwa sababu Mungu anatumia sauti. Yohana alipotokea anasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtumishi wa Mungu, hii sauti wewe unafikiri ni sauti tu, lakini hii ni nguvu. Ndio maana mwingine anaweza akaja hapa akasema kwa jina la Yesu pepo asitoke, lakini sauti ya mhubiri huyu akisema kwa jina la Yesu, unashangaa watu wanafunguliwa. Unasema sauti yake na nini? Kwa sababu sauti inaweza ikawekewa nguvu aidha ya kufungua au kuwafunga watu. Kwa wachawi mkiwa mmelala wanatoa sauti, aidha unasikia au usikii. Ayubu 21:15 anasema masikioni mwao kuna sauti za vitisho. Na katika Wakorintho anasema kila sauti ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona wachawi wanaporuka lazima mbwa watoe sauti. Ile sauti ambayo mbwa wanatoa, maana yake kuna nguvu inazidi wanadamu inapita sasa au inakuja sasa. Unakuta mbwa analia kwa uchungu. Maana yake ana communicate there is a spiritual power. Kuna nguvu ya kiroho inayokuja aidha kuua au kuloga au kuleta ulemavu au kupindisha hatima ya mtu, inayokuja kuleta kuiba nyota au kufanya nini, kuleta msiba. Ndio maana unakuta mbwa wanalia kwa uchungu. Nani amewafundisha vile? Sauti ya mbwa inaonyesha kuna nguvu inapita. Wachawi wengi wanapita kwenye mionzi, kwenye spiritual energy ambayo inaenda katika sound, katika nguvu ya kiroho inayopita katika sauti. Ndio maana ukiona mtumishi wa Mungu ameinuliwa, Mungu anainua sauti yake. Umenielewa ninachosema? Ulimwengu wa roho anainua sauti yake. Mimi nikisema kwa jina la Yesu na wewe ukisema kwa jina la Yesu ni tofauti. Ndio maana umekuja kuombewa. Kwa ninasikiwa. Ukisoma Luka 3:21 anasema sauti ya Yesu iliposikika hata mbingu zilifunguka. Umenielewa ninachosema? Sema amina. Sema amina. Pokea neema leo ukawe na nguvu kiasi kwamba sauti yako ikawafukuze maadui. Sauti yako ikafanye mambo yakae sawa. Sema amen. Umeona jana yule mtu anashuhudia hapa kwamba alikuwa amefukuzwa na bosi wake na hivyo hivyo, vurugu vurugu vurugu. Alipoombewa sauti yangu imekwenda ikasema na bosi wake. Iliposema na bosi wake, bosi amempigia kabla tujamaliza mkutano jana. Si umeona mwenyewe alihadisia hapa. Okay? Sio kwamba mimi na kichwa ziada, ila Mungu ameweka nguvu kwenye sauti ya mtumishi wake. Iko katika Isaya 44:25. Anasema na Bwana atalithibitisha neno la mtumishi wake. Nini? Kwa sababu Zaburi 29:4 anasema sauti ya Mungu ina nguvu. Katika Yoeli 2:11 anasema Bwana anatoa sauti Mbele ya jeshi lake. Jeshi lake ni nini? Ni watumishi wa Mungu wanaompokea. Mungu hana wanajeshi kama hao wanajeshi wa nchi yetu. Wanajeshi wa Mungu ni hawa wanaomtumikia Mungu, kama Deo Lwaga hapa. Sema amen. Kama mimi ni mwanajeshi wa Mungu, ni askari wa Bwana. Mwambie mwenzako unamtumikia Mungu, basi wewe ni mwanajeshi wake, basi wewe ni jeshi lake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana kanisani kuna watu wana kiburi. Ukisema sema amen, hasemi. Hajui sauti inayotoka kwenye uwepo wa Mungu inaharibu hata wanaovi. Kwa mfano ukisema amen, hata kama kule walikuwa wanaiba chupi zako na mitandio nyumbani, mchawi anaacha, mwizi anaacha. Ila unakuwa na kakiburi, mimi niseme amen, mimi ni mtu mzima, sijui nimechoka. Wewe sauti unayoitumia muda wote ibadani inawaharibu wanaokuharibu. Mwambie mwenzako Yesu anasema funua kinywa chako na atakujaza nguvu kwa jina la Yesu. Ipo katika Zaburi 81 anasema funua kinywa chako nami nitakujaza. Anakujaza nini? Nguvu. Ndio maana jifunze kuomba kwa bidii ukiwa kanisani. Jifunze kujituma. Mtumishi wa Mungu anasema pokea, sema amen. Na wale wanaokuzuia usipokee mshahara au usipokee ndoa, usipokee chochote, watapigwa kwenye madhabahu zao. Kwa nini? Sauti inayomlilia Mungu kwenye uwepo wake inapewa nguvu kwa jina la Yesu. Sauti inayosikika kwenye uwepo wa Mungu inapewa nguvu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana watu wanajiuliza kwa nini mapepo yakiombewa yanapiga kelele, yanatoa sauti. Usifikiri yanaogopa tu. No, ile ni namna ya kuita nguvu zingine ziwasaidie. Maana yake mapepo yanajua kabisa hili ni pepo, hata kama linaongea ndani ya mdada au ndani ya mkaka, tunahitaji tukamsaidie. Kwa hiyo unakuta yaliyo mlimani, yaliyo center, yaliyo bar yanakuja. Yanakuja, mwenzetu anafanywa nini? Ndio maana huwa yanapiga kelele yakiona kuna hatari ya kuondolewa. Maana sauti inaleta nguvu. Sauti inaleta nguvu fulani. Sema amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie kitu cha ambacho wanafanya. Kwa nini wachawi wanakunywa damu? Kwa sababu ndani ya damu kuna sauti. Na ile sauti ni sauti ya kiroho ambayo wanapokuwa wanafanya kazi, ile sauti ina uwezo wa kufanya kile kinachosemwa kifanyike. Kwa mfano, sema amen. Sema amina. Mchawi akinywa damu ya ng'ombe ya mtu, akisema hautazaa, sauti yake inakuwa matokeo yako. Akisema hautafika mwezi wa 9 utakufa, sauti yake inakuwa kifo chako. Usifikiri wanapenda kunywa damu, wanakunywa damu ili wawe na sauti, wawe na nguvu kwenye sauti. Ndio maana na sisi Yesu anasema tunywe damu. Wangapi wanajua Yesu anataka tunywe damu? Hawajui wengi. Anasema huu ni mwili wangu, kuleni. Si aliwaambia watu hivyo? Na hii ni damu yangu, kunyweni. Mara nyingi unapokuwa ibadani, malaika wanakunywesha damu ili ukisema Baba, kwa jina la Yesu mume wangu arudi, sauti yako hiyo ina nguvu ya kumrudisha mume wako. Lakini wengi hawana nguvu kwenye maombi kwa sababu hawajui namna ya kunywa damu ya Yesu ili ile sauti inayonena mema ndani ya damu ya Yesu iwape nguvu kwenye sauti yao kwenye maombi. Pokea neema ya kujua kwa nini wachawi wanatumia sauti. Sema amen. Kama wanatumia kafara ya damu, wewe utatumia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Kama kuna damu waliimwaga na inawapa nguvu wenye sauti yao ya kichawi, sema amen. Sema haleluya. Wewe utatumia sauti ya damu ya Yesu leo. Nasema wewe utatumia sauti ya damu ya Yesu leo. Umeelewa sasa kwa nini wanakunywa damu? Kwa sababu ile damu anayekunywa ni ya kiroho. Ndio maana Mungu aliwakataza watu wa kawaida wasinywe damu zingine. Tumeruhusiwa tu kunywa damu ya Yesu, naye tunakunywa ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema ninakunywa damu ya Yesu ili nitakachosema kitokee, ili nitakachoomba kifanyike.
Ninakunywa damu ya Yesu. Tena ninakunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, wachawi wanatumia mwanga. Kunapokuwa na mapambazuko, wachawi wanaamuru mapambazuko haya yaje na kuporomoka kwa mimba kwake. Kwa mapambazuko yakianza tu, unashangaa tumbo linaanza kwa na nini, umepelekwa hospitali. Mapambazuko haya yaje na ye kuhama kijijini. Unashangaa siku hiyo unasikia msukumo wa kuondoka. Mapambazuko haya yaje na ndoa yake kuvunjika. Unashangaa tu mume wako ghafla anasema mimi nasafiri. Ah, usiende huko. Hapana, hakuna cha kumrudisha. Mapambazuko haya yaje na mtoto kuanza kuanguka kifafa. Unashangaa mtoto wako ghafla ameanza kuanguka kifafa. Mapambazuko haya yaje na ye kuchanyikiwa. Unashangaa mtu alikuwa mzima ghafla hiyo Jumanne kumepambazuka ameanza kuchanyikiwa. Wana uwezo wa kutumia nuru. Ndio maana ukisoma Zaburi 121 anasema wala jua halitakupiga wala mwezi. Kwa nini jua linapiga? Hiyo ni kauli ya kiroho. Sema amen. Sema haleluya. Hivi kwa nini tunafanya mikutano mingi jioni? Wachawi wao wanafanya shughuli kabla jua halijazama pia. Umenielewa ninachosema? Ndio maana utakuta tena kuna matukio usiku yanakupata. Unajiuliza hili imetoka wapi? Kumbe kuna mtu alisemesha kwamba jua likizama tu, okay, mambo fulani yaanze kumtokea yale mtu. Kwa sababu kuna mamlaka kwenye muda. Muda unaoleta jua na muda unaoondoa jua una mamlaka ya kiroho. Sijui umenielewa. Hata Mungu alikuwa anamtembelea Adam wakati jua linafanyeje? Linazama. Kuna wewe leo atakutembelea kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna siri ya ajabu kwenye nuru. Kuna siri ya ajabu kwenye nini? Kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Haleluya. Wachawi wanaitumia nuru ya giza, sio nuru ya nuru. Ndio maana jifunze kuomba usiku hata lisali moja. Wachawi wanasemesha mambo gizani kwa sababu nguvu zao ni nguvu za giza. Wakisema mambo gizani yanaanza kuchokea kwenye nuru. Kwa hiyo unakuta siku yako inaenda vibaya, vibaya kabisa, kwa sababu wao walitangulia usiku. Ndio maana wangapi wanajua wachawi wanaloga usiku? Wangapi wanajua? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu ya siri ya nuru. Nuru yao ni giza. Sema amina. Sasa dawa ya moto ni nini? Ni moto. Wafuate huko huko usiku, ili mchana waone kabisa walichokiagiza usiku hakiji kwako kwa jina la Yesu. Hakifanyiki kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Roshatapana. Ninaona vichwa hapa ulimwengu wa roho. Kitu cha mwisho wanachoitumia wachawi. Sema amina. Mwambie mwenzako umewahi kula chakula. Ndio maana watu wengi wanaokula nyama wana hasira, kwa sababu mabucha mengi ya nyama yanasemeshwa nguvu za giza. Umeona Wakuria wanavyopenda nyama? Umeona Wamasai wanavyopenda nyama? Umepima hasira yao? Umewahi cheza na Mkuria? Au umewahi cheza na Masai? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukila, sema amina, vinakuwa na nguvu kubwa ya kufunga. Kwa ndio maana kabla ya kula, takasa kile chakula kwa damu ya Yesu. Unanisikiliza? Usiponisikiliza, nitakuombea, utafungwa tena, utasema wale waongo waliniombea kwa muda. Kumbe kuna watu wanakuloga kwenye chakula. Wachawi wanatumia nini? Chakula. Ndio maana kuna watu usipokula kwenye zengo wanakupa penalty. Unajiuliza nini? Mbona nimetoa mchango? Kutokula tu. Kutokula tu chakula. Kwenye misiba wanakuwa wakali sana, kwa sababu vyakula vingi vya misiba wanaroga. Sio kwamba usile sasa wewe una damu ya Yesu, akikuletea semesha damu ya Yesu iondoe maagano ya wachawi walioweka kile kitu. Unakula kama wanaloga kijiji, wewe haulogi kwa jina la Yesu.
Vyakula vya maharusi vina kazi. Umenielewa ninachosema? Vyakula vya sherehe maalum vina kazi pia ya kuloga. Ndio maana watu wenye nguvu za rohoni walikula chakula maalum. Kama unavyoniona mimi hapa, Bwana ameniambia nisile mchana kwa ajili ya kuambia watu tu. Kwa nini sile? Kuna nguvu ambayo ingeondoka ningekula. Unaona, huyu ni Yohana Mbatizaji, alikula nzige na nini? Na asali. Kwa nini alikula kile chakula? Kwa sababu kuna siri kwenye chakula. Kwa kanda ya ziwa wanawafunga watu sana, ndio maana kuna kansa nyingi kanda ya ziwa, kwa sababu nyama, nimekuja kufuatilia, nyama nyingi zinanuiziwa nguvu za giza. Unaponunua nyanya na nyama, iombee sana nyama. Kama umejaliwa kula nyama vizuri, lakini nyama inanyuiziwa sana, inawekewa nguvu nyingi sana. Kuna watu wanatamani ukalale tu hospitalini. Kuna watu wanatamani uwe mgonjwa maisha yote kupitia chakula. Sema amina. Shika macho yako na kuombea. Kama kuna mtu alikuwa anakuloga kwenye chakula, hata kama unaishi naye, awe mfanyakazi, awe nani, awe nani, utaona kitu ambacho amekifanya kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea macho ya kiroho. Sema amina. Wachawi wanatumia chakula, ndio maana achia mikono sasa. Ndio maana wakati mwingine unaota ndoto na kula nini? Chakula. Mara nyingi ukila chakula, kwa mfano umekula maandazi, huwa mara nyingi ni mavi. Ukila viazi ni mavi hayo hayo. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakula nyama ujue unakula vitu ambavyo ni vichafu sana, vichafu mno. Unapokunywa juisi unakunywa damu. Tena wanachukua damu zile za wanawake, wanafanya vitu vya ajabu. Usipende kula vitu kwenye ndoto, kwa sababu ile ni kiini macho tu. Wewe unaona unakula pilau na ndugu yako, kumbe yule sio ndugu, ni mchawi amevaa sura ya ndugu yako. Akikulisha pale unakuta unaumwa. Dada mmoja alikufa hivyo akavimba tumbo. Nimwambia unakula chakula uje uombewe. Ah, leo siji ibadani, nimetingwa. Nikaambia kuna chakula umekula. Ni kweli nimeota ndoto mama mdogo ananilisha. Kaambia sasa unadharau nini? Kama watu wanavyomdharau Mungu vile. Tumbo likaanza kufanyaje? Kuvimba. Siku zimeenda ndio akaja kutafuta maombezi. Alienda kila sehemu hakupona. Alikufa.